Bali naye kuwa askofu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana, wasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware. Na basi moja kwa moja tukianza, karibu sana askofu kwenye studio zetu leo hii. Na tunapoanza tu kidogo, ningependa kupata tathmini yako kuhusiana na jinsi ambavyo hali imekuwa humu nchini. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakizungumza na kuwashukuru na kuwasifia Wakenya kwa kudumisha amani baada ya uchaguzi.
Ya, asante sana kwa kunipokea katika kipindi chako hiki. Ni kweli kwamba tunaona kama demokrasia yetu inakuwa, maana tukitazama vile Wakenya walivyopiga kura kwa amani na utulivu, na pia hapo mahali tumefikia kwamba kumekuwa na matangazo ya matokeo ya uraisi na ambayo yamepingwa na mmoja, na bado Wakenya wamedumisha amani. Hiyo inaonyesha demokrasia yetu inakuwa, na tunapongeza Wakenya kwa ajili ya hilo. Yeah.
Na maanake viongozi hawa hata wakati ambapo wamekuwa wakizungumza wamekuwa wakisema ya kwamba ni kana kwamba ni mara ya kwanza katika historia ambapo Wakenya wanapiga kura na kurejelea maisha yao ya kawaida. Tumeona tayari watoto wamerejea shuleni, kumaanisha ya kwamba sasa hivi bado hali ni ya utulivu licha ya yale matokeo kuwa kuna ule mvutano.
Ya, ndio, matokeo yametokea na watu wametulia, wamerudi kazini. Wajua hii nchi imepoteza muda mwingi sana wa kukuza uchumi. Ukitizama hapo nyuma tumekuwa na janga la COVID ambalo limeathiri sana maisha ya Wakenya. Kumetokea vita za Ukraine ambazo zimeathiri sana na uchumi umeathirika. So watu hawana muda wa kupoteza, watu hawana muda wa kuharibu, watu wanataka kurudi kazini ili wakaweze kujenga maisha yao. Kwa hivyo ni vile tu nimeanzia hapo kwa kusema kwamba Wakenya wameonyesha ukomavu mkuu sana. Maana pamoja na uchaguzi pia tunafaa tuangalie uchumi wa nchi, maana ukizorota hata kama uliompenda ama uliotafuta sana atakuwa rais, bado hautafurahia maisha katika nchi. Yeah.
Na tuzungumze tu kuhusiana na hali ya utulivu, manake Wakenya wakati ambapo tulikuwa tunaelekea katika kipindi cha kampeni ni ya kwamba kulikuwa na mito mbalimbali kutoka hata viongozi wa kidini ambao walikuwa wanawasihi Wakenya kudumisha amani wakati wa uchaguzi, lakini mara kwa mara unapata ya kwamba viongozi ndio ambao wanawagawanya Wakenya. Unahisi ya kwamba wakati huu ni kana kwamba viongozi wametulia ama ni Wakenya wenyewe ambao wamepata ule uamuzi na kuamua kwamba hakutakuwa na mambo kama hayo tena?
Nafikiri Wakenya ndio wameamua, kwa sababu Wakenya wamefika mahali pa kuona kwamba hata wakichochewa kupigana na wanasiasa, wao ndio huumia. Wanasiasa hawaumii, watoto wao na watu wao wa karibu hawaumii. Kwa hivyo ni Wakenya ambao ndio wameamua ya kwamba wanataka hii amani, na hii ni hatua kubwa, vile nimesema nchi imepiga. Tutafika mahali ambapo watu watakuwa wanatafuta kura, na iwapo mtu amepoteza anangoja wakati mwingine, na hivyo kwa hivyo tumeanza kugundua kwamba kura sio vita, ni kutafuta uongozi, na ni Wakenya. Mimi ninaona kama ni Wakenya ambao ndio wameamua. Umeona hata wakati kulitangazwa uchaguzi kulikuwa utulivu. Kuna wale ambao walikuwa na wasiwasi labda kunaweza kukatokea mambo, lakini kukawa tu utulivu mzuri katika nchi kwa sababu watu wamejua. Na tena kitu ingine ambayo imelete imani kubwa ni koti. Unakumbuka uchaguzi uliopita wakati ulienda kotini na koti zikaweza kubatilisha huo uchaguzi. So Wakenya wameanza kuona kwamba wanaweza pata haki bila vita na bila kupigana. Yeah. So hizo zote zimechangia mahali tupo na hiyo ile amani na utulivu ambao tuko nao.
Naam, tutakuwa tunarejelea kuzungumza kuhusiana na hiyo kauli na hasa hali ilivyo baada ya zile kesi kuwasilishwa pale mahakamani. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kwenye studio ambapo leo hii nazungumza naye Hudson Ndeda ambaye ni askofu na vilevile mwenyekiti wa muungano wa makanisa na wahubiri humu nchini, na bali kuwa askofu yeye vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Bwana Ndeda, kabla ya kupata taarifa hiyo, tulikuwa tu tunazungumza kuhusiana na amani ambayo imeshuhudiwa humu nchini, na kidogo ningependa tuzungumze kuhusiana na mabunge ya maeneo kaunti, serikali za kaunti.
Tunafahamu ya kwamba hapo kesho kutakuwa na ile shughuli ya kuwaapisha magavana 45. Kibarua kipi ambacho wanasubiri kukumbana nacho katika harakati zile za kuwatendea wananchi kazi?
Asante sana. Wakati mtu anapochaguliwa ni kwamba wananchi wameweka imani kwake ya kwamba alikuwa na sera zilizo nzuri na tena ana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo wale magavana ambao wamechaguliwa, ambao watakuwa wanapewa mamlaka kesho, wajue ya kwamba wananchi wana matarajio makubwa kwao. Na uzuri ni kwamba mambo ya devolution imetusaidia sana ya kwamba pesa zinakwenda mashinani. Kwa hivyo hakuna gavana anayeweza kuwa na sababu ya kusema ana sababu ya kusema kukosa kufanya kazi. Matarajio ni makuu, watu wanataka kuona kaunti zao zikiinuka, wanataka kuona hali za barabara zile za vitongoji zikikiwa sawa, wanataka kuona hali za mahospitali zikiwa na madawa. Maana tuseme ukweli, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilifanya vyema sana katika hali ya kujenga mahospitali, lakini kitu kinachotakiwa sasa ni madawa. Mingi hazina madawa. Hizo ni baadhi ya vitu wananchi watakuwa wanatazama kutoka kwa governors, wakaweze kufanya hali ya kuimarisha shule ambazo ziko chini ya kaunti na sehemu ambazo ziko na kilimo. Vitu kama hizo ndio wananchi watakuwa wanatarajia kwao, waone kwamba wameendeleza sehemu zao. Yes.
Na kuna hii changamoto ambayo imekuwepo ya kwamba ikiwa eneo linapata gavana mpya ama kiongozi mpya, kunayo ile miradi ambayo tayari ilikuwa imeanzishwa, miradi ambayo ilikuwa ina manufaa kwa wale wananchi ama wakazi wa eneo hilo. Kisha kiongozi mpya anapokuja, anakuja akiwa tayari naye amejipanga na miradi yake. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hili swala la angalau kiongozi kuangalia ile miradi ambayo inakaa itamnufai mkazi na kuiendeleza?
Viongozi wote, awe ni kutokea kwa rais juu hadi chini kwa wale ambao ni MCA, ni makosa kuingia ofisini alafu kukuta miradi ambazo zilianzishwa ukaziwacha, kwa sababu jambo la kwanza ambalo linafanya hiyo ikuwe makosa ni kufanya pesa zikapotea zile zilikuwa zimewekwa katika hiyo mradi. Kwa hivyo wale viongozi ambao wamechaguliwa, na zaidi tunazungumzia kuhusu magavana, unapopata nafasi ya kuhudumia wananchi, kuna miradi zilianzishwa, zingine zimefika katikati, zingine zimesalia kidogo tu kumalizika. Ni vyema kumalizia hizo miradi kabla ya kuanza zingine. Uko na miaka 5 ofisini na labda miradi zingine zimebakisha ni labda miezi 2, 3 ama miezi 6 utakuwa umekamilisha. Hiyo kivyangu ninaona kwamba wale watakaofanya hivi watakuwa wameonyesha ukomavu wa kisiasa, kwa sababu si habari ya kusema kwamba ni fulani ama fulani, ni kuhudumia wananchi. Na hizo miradi ambazo zilianzishwa kwa sababu wananchi walikuwa na haja nazo, wananchi wa maeneo hizo ambao umechaguliwa. Kwa hivyo unapokosa kuendeleza hizo miradi, ni kwamba ujue utakuwa unaenda kinyume cha wananchi ambao wamekuchagua, maana walihitaji hizo miradi kupitia kwa ile gavana alikuwa. Kwa tunatarajia tuone magavana wakiendeleza miradi za wale walikuwa ofisini ambao walitoka hapo. Yes.
Na tunapoangalia wale magavana ambao watakuwa wanaapishwa kesho ambao ni 45, kati yao kuna wanawake 7 ambao walichaguliwa. Kwa mfano kunaye Kawira Mwangaza kutoka katika eneo la Meru, kuna Wavinya Ndeti na hata pale katika kaunti ya Nakuru tunaye Susan Kihika. Unahisije kuhusiana na hili swala la wanawake ambao tunaona wakati huu angalau wamepata ile nafasi ya uongozi hata katika vyeo vya juu katika kaunti?
Hilo ni swala ambalo kwangu mimi na pia kusikiza wananchi ni jambo la furaha, kwa sababu linaonyesha kwamba watu wamefika mahali, Wakenya tumekomaa kiwango cha kuona kuchagua viongozi. Hatuchagui jenda, tunachagua viongozi. Na pia linapatia mtoto msichana matumaini ya kwamba tunaposomesha watoto wasichana wana matumaini ya kukua. Umemtaja Kawira Mwangaza. Ni vyema ajue ya kwamba sababu ambao wananchi wa eneo hilo wamemchagua inaonyesha walikuwa na matumaini makubwa sana katika utendakazi wake, kwa sababu ukitazama wale ambao alishinda, ameshinda vigogo wa kisiasa, kigogo kama Kiraitu na Linturi. Kwa hivyo Itakuwa vyema tuone, tunataka pia kuonja uongozi wa wanawake. Na ukitazama wale wanawake wamechaguliwa, tukiangalia kama dada Wavinya Ndeti, tunaangalia kama Gladys Wanga, tunaangalia kina nani hawa Anne Waiguru na wengine. Ni viongozi ambao wamekuwepo kwa muda kisiasa. Ni viongozi ambao hawajatokea tu kutokea na kuwa governor, tumewaona wakiwa MP tu. Kwa hivyo inaonyesha wananchi wana imani ya uongozi wa wanawake, kwa sababu wengi wao wamekuwa uongozini, si ati wameanza uongozi hapo. Yeah.
Uchaguzi umekamilika katika hayo maeneo. Tukizungumza kuhusiana na hizo kaunti 45, Wakenya wakapiga kura kwa misingi ambayo walipigia kura. Wengine walikuwa wanapiga kura kwa kuangalia ajenda ya maendeleo ya kila kiongozi, manifesto ambaye aliwasilisha. Lakini sasa hivi kibarua kimesalia kwa kutekeleza yale ambayo yameahidiwa. Changamoto hutokea wapi? Manake mara kwa mara baada ya uchaguzi unawasikia sasa Wakenya wameanza yale malalamishi, tulikuwa na imani na huyu, lakini sasa mambo yamebadilika.
Moja ya shida ambazo nimeona ambayo hufanya wananchi wanaanza kuona kama kiongozi hakutimiza ni kwamba wengi wa viongozi wanapotembea kuuza sera na kuomba kura huwa wanafanya ahadi mingi zingine ambazo haziwezi zikatekelezwa. Lakini nia yao ni kupata kura ya wananchi. Hapo ndio shida hutokea. Na mara mingi unaona wanapofanya kampeni kutafuta kura, wanafanya ahadi mingi na zote ukizitizama ni vitu zitahitaji pesa nyingi sana kufanya. So ni muhimu mtu unapoenda kutafuta kiti ufanye ahadi, na ukiangalia ile budget ipo katika county uone ya kwamba zile ahadi unatoa ni zile budget pesa ambazo unapokea kutoka kwa national government na zile wanaokota katika county zinaweza zikatekeleza. Kwa hivyo shida hutokea hapo, na pia kuna wale tu ni wazembe, na wengine pia wanapoingia wanakosa kuziba mianya za ufisadi. Kwa hivyo inakuwa kwamba pesa ambazo zingefanya maendeleo zinaingia katika ufisadi. Basi hiyo inafanya kwamba gavana hawezi akatekeleza yale alisema. Yeah.
Na umezungumza kuhusiana na hilo swala la ahadi ambazo zinawekwa ambazo hata mpiga kura anapozisikiza yeye mwenyewe anaona ndio zinapendeza, lakini itakuwa ni vigumu kwa haya yote kutekelezwa. Na ni nani ambaye ana lile jukumu la kuhakikisha ya kwamba kiongozi hata anapotoa zile ahadi angalau anatoa ahadi ambazo kwa kweli zinaweza kutekelezeka?
Jukumu ni letu wapiga kura. Yeah, kuna vitu unaweza sikiza na ukaona hili haliwezekani. So inatakiwa kuwe na vitu kama sijui kwa Kiswahili niseme vipi, civic education. Wananchi wakaweze kufundishwa, wajue. Hata wengine unakuta ni governor na anapotoa ahadi anatoa ahadi ambazo vitu ambazo zinafaa kutekelezwa na serikali kuu.
Aha.
So unaona tu ni uongo waziwazi, lakini wananchi hawana ufahamu wa kujua kwamba majukumu ya governor yanaanzia wapi na yanafikia wapi. Nafikiri hilo ndio linakosa hata kwa MP vile vile. MP anatoa ahadi ambazo ukiangalia hizi vitu ni vitu zinafaa kutekelezwa na serikali kuu. So wananchi wanafaa kufundishwa na kusomeshwa na kuwe na maelezo ya kujua majukumu ya kila kiongozi. Awe ni MCA, majukumu yake ni magani? Awe ni MP, governor na president.
Naam.
Na mimi ninaweza kukuambia wazi, hata katika presidential, wale ambao walikuwa wanatafuta kiti ya urais, ninakuhakikishia hakuna atakayeingia aliye na uwezo wa kutekeleza hayo mambo yote waliosema. Maana hizo pesa zitatoka wapi? Wanatueleza wale yale watafanya na hayo na hizo pesa, lakini hawajatueleza vile watapata hizo pesa zitatoka wapi. Yeah.
Changamoto inatokea pale.
Changamoto.
Na kwa sekunde 30 tu, nafasi ya kanisa wakati huu, manake tunaona kuna hizi kesi kotini ambazo zipo kipindi hiki ambacho Wakenya wanasubiri kusubiri, kuna ile sintofahamu. Jukumu la kanisa kwa sekunde 30.
Kanisa tutafute kuhubiri amani, na tunapotafuta kuhubiri amani ni vyema pia tujue kuna wale wako na machungu, labda wanaona ushindi wao kuliwa visivyo halali. Tuwaruhusu tunapotafuta amani, na pia tutafute haki, turuhusu wale ambao wanaumia katika mioyo waweze kutafuta haki. Furaha yangu ni kwamba sasa koti zimetuonyesha kwamba zinaweza zikapeana haki. Kwa hivyo wahubiri na kanisa tuhubiri amani, Na turuhusu pia wa haki watafute haki yao. Yes.
Asante sana. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Askofu Hudson Ndeda ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa makanisa na wahubiri humu nchini, na vilevile yeye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tumeangazia tu mengi ambayo yamekuwa yakijiri, akiwemo ile kesi ambayo imewasilishwa mahakamani ambayo tunasubiri kuona matokeo yatakuwa ni yepi, na vilevile tumeangazia lile swala la kuapishwa kwa magavana 45, shughuli ambayo itakuwa inang'oa nanga hapo kesho. Kumbuka ya kwamba hapa KBC tumejiandaa vilivyo, wanahabari watakuwa tu maeneo mbalimbali kuhakikisha ya kwamba shughuli hiyo inapokuwa ikiendelea tunakuletea moja kwa moja. Na kumbuka ya kwamba katika kaunti ya Mombasa, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na mgombeaji mwenza wake Martha Karua wako kule, na tutakuwa tunapata taarifa hiyo wakati ambapo watakuwa wanazungumza. Lakini kwa sasa hivi mie sina la ziada ila kufika kwenye tamati ya Tamrini. Taarifa zaidi utakuwa unazipata kwa mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Caroline Njoroge. Kwa heri.